Kwa mwaka wa fedha huu 23/24, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari tumeshatatua kiutawala migogoro 111 ambayo tumevuka lengo lile la migogoro 25 ambayo ulikuwa umetupangia. Lakini pia tumeshakusanya mapato ya serikali kwa maana ya kodi na umilikishaji na mapato mengine ya serikali, tumefikisha shilingi bilioni 6 na milioni 34. Tumeendelea na kutoa elimu kwa wananchi na viongozi mbalimbali kuhusiana na masuala ya ardhi. Kikubwa niliongelea hili la kliniki ya ardhi. Sisi tangu tulipopokea maelekezo ya wizara kuhusiana na utatuzi wa kero za ardhi, tulilipa kipaumbele hili. Kwa kliniki ambazo tulifanya ndani ya mkoa, zaidi ya wananchi 1000 walisikilizwa na tulitatua migogoro hiyo niliyosema 111 na mengine iliendelea. Asilimia kubwa ya wananchi wetu waliokuwa wakija walikuwa wana changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinaweza kuisha hapo kwa papo. Kwa mfano hati. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumejitahidi mpaka sasa hivi tumeshatoa hati 5210 kwa mwaka huu tu wa fedha.
Hili ninaomba sana katika upande wa sekta ya ardhi, kila mmoja wetu, na hili ni kwa watendaji wote wa sekta ya ardhi, tuangalie maelekezo ya kiongozi wetu mkuu, na hili pia hata Mheshimiwa Waziri amekuwa akilielekeza, tusimamie haki za watu. Lakini pale unapoona kuna haki mbili, basi sisi watendaji tunakuwa tumeingilia kati na tumesababisha kuwa na haki mbili. Lakini katika hali ya kawaida mwenye haki ni mmoja. Mmoja anatakiwa aambiwe ukweli kwamba hii sio haki yako. Lakini kila kuna kigugumizi kwamba wewe sio haki yako, basi ujue sisi watendaji tumeingilia kati. Sasa ni sehemu pia ya watendaji wetu wote wa sekta ya ardhi nchi nzima kuhakikisha kwamba hatuingizi mikono ku divert zile haki za watu. Kama ana haki yake, basi tujitahidi tuhakikishe kwamba eneo linatwaliwa kwa taratibu. Anapimiwa mtu, anapewa hati yake na awe na access, awe na uwezo wa kuingia kufanya maendelezo, kwa sababu anakuwa na karatasi. Sasa hii mtu kwenda na karatasi lake, anafika katika eneo lake, anaambiwa hapa hufiki, anashikiwa panga. Hii jamani sio sawa. Lazima ifike sehemu tuseme hapana. Nadhani tunaelewana katika hilo. Na hili kwa Mwanza ndio lipo zaidi. Ofisi zetu za ardhi za mikoa, kwa maana makamishna wetu wa mikoani na watendaji ambao katika halmashauri, wote muongee lugha moja. Mteja akifika kwa mtu mmoja apewe huduma zote. Nataka mteja akifika ahudumiwe na amalize shida zake. Wewe kama mtendaji ndio mwenye jukumu la kumtafuta mwenzako. Tunafahamu changamoto mbalimbali ambazo mnazo, ikiwa ni pamoja na uhaba wa watumishi, hii tunafahamu, lakini pia ukubwa wa maeneo pia tunafahamu, na ndio maana tumeamua sasa kuanza kuyagawa maeneo ya kiutawala ili kuwapunguzia mzigo msio na kisingizio. Dar es Salaam tunafanya hivyo, kila wilaya ya Dar es Salaam itakuwa ni mkoa wa kiardhi. Kama ni Temeke basi kutakuwa kuna assistant commissioner wa Temeke pale. Kama ni Kinondoni patakuwa na assistant commissioner wa Kinondoni, badala ya kuwa na assistant commissioner wa mkoa mzima. Hali kadhalika Mwanza tutakuwa na assistant commissioner wa Nyamagana na Ilemela, itakuwa kama ni mkoa wa kiardhi huu. Alafu assistant commissioner mwingine anakuwa ni katika wilaya zinazobaki zote sita nadhani za mkoa wa Mwanza, si ndio? Ukiacha Nyamagana na Ilemela tutabakia na wilaya sita. Kwa hizo wilaya zote sita hizi zitakuwa na assistant commissioner wake. Lengo ni kupunguza mrundikano wa mafaili na kazi nyingi kwa assistant commissioner wa mkoa wote ambaye anakuwa ni mmoja. Na lengo la msingi kama alivyoongea kamishna ni kuhakikisha kwamba yale ambayo viongozi kwanza waliagiza yanatekelezwa, yanasimamiwa kikamilifu, ili walau kumaliza kama sio kupunguza kwa kiasi kikubwa ile migogoro ambayo imekuwa ni sugu. Sasa hivi tumeshatoa maelekezo wizarani kwamba ni marufuku kwa watumishi kuzalisha migogoro mipya. Hii migogoro mipya kwa kweli itakuwa inaondoka na watu. Kazi yetu ya msingi ni kuhakikisha kwamba migogoro ambayo ilikuwa imezalishwa tunaimaliza. Kule mlipo nyinyi ndio wasaidizi wetu.
Hakikisheni mnayatekeleza haya, mnatusaidia, tunasaidiana, na mwisho wa siku sekta hii ifanye mapinduzi makubwa ya kuwahudumia wananchi. Kama nilivyoongea hapo mwanzo, nafahamu tuna kero mbalimbali sisi wenyewe kama watendaji,